Mara kibao nilishakwambia sihitaji nikuone katika maisha yangu, kwa sababu sifikirii wala sijawahi kuwaza kama nitakuwa na wewe, na sitamani mapenzi ya mtu yoyote yule. Kaa mbali na maisha yangu, iwe mwanzo na mwisho. Leo nitakuua.
Mbwela, sio mimi. Nashindwa kuuzuia moyo wangu kuacha kukupenda.
Nimekwambia sihitaji kufuatiliwa. Sihitaji kufuatiliwa. Kwa nini kila siku unanifuatilia? Mwanamke gani ambaye huelewi Kiswahili? Chunga sana usije ukafa katika mikono yangu.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine
Kwa nini uendelee kuumia wakati mimi nipo? Nimeona kila kitu. Yule hakupendi. Maumivu unayopata mimi nayapata mara tatu yake. Naomba uwe wangu.
Hakuna mtu yeyote atakayeweza kubadilisha maamuzi ya moyo wangu. Kaa mbali na maisha yangu. Moyo wangu umemchagua yeye na nitabaki kumpenda yeye.
Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi.
Mama, mimi nishakwambia mambo yenu hayanihusu. Mimi nishakwambia ndio nishasema.
Wewe Mazonge, hem subiri. Umekuwa eh? Umekuwa na we mama unaweza kunijibu mimi kila unachojisikia kunijibu, si ndio eh? Sikiliza nikwambie Mazonge. Mimi ndo mama yako niliyokuweka wewe tumboni kwangu miezi 9. Ni kipi unachohitaji kukijua kuhusu wewe baba yako?
Ugomvi wa wewe na baba mimi haunihusu. Ninachotaka kujua baba yangu ni yuko wapi.
Tulia wewe mshenzi mkubwa wewe.
Sawa, umenipiga, lakini sitoacha kukwambia na kumdai baba yangu.
Oh basi, pengine labda
Na usirudi hapa kwangu mwana haramu wewe.
Hakika jiko letu mafiga, aha, yamebaki mawe, ni mwanao mdhaifu, si unaniona? Yaliyopita si ndwele, baba na mama yangu, ninaomba sana mnisamehe yale yale.
Najua unanitengeneza kuwa kama adui, lakini mimi sio adui kwako. Mimi ni mtu mwema tu, na hii yote inatokea kwa sababu ya upendo wangu kwako. Naomba unisamehe sana Mwasi, nisamehe sana. Mimi ni binadamu ambaye nakosea. Kuna wakati hata mimi mwenyewe sijitambui, sijielewi kabisa yani.
Oya wewe.
Wewe yaani unasema hujui chochote eh? Hujui chochote wewe. Unafikia hatua ya kumchukua mke wa mtu unampeleka pasipojulikana, alafu unakuja unasema mnisamee. Inatokea tu, inatokea bahati mbaya. Sikia nikwambie, hiyo ndio mara ya kwanza na ya mwisho, isije ikatokea tena. Sitaki kuona wala kusikia, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda.
Mume wangu,
Oh, basi.
usio unamtolea maneno makali kiasi kile, wakati unajua mtu mwenyewe mwezi mchanga, maji kupwa na kujaa. Ukimtolea maneno makali sasa unamchanganya na kumpandisha kichaa. Uzuri mkeo nimeshajua tatizo lake, na kuahidi haitojirudia.
Unajua inauma sana, na siwezi kulikalia kimya hili. Kwa hiyo nimwache kwa sababu mwezi mchanga. Nimeshasema kwamba kama ataendelea na hili tutaonyeshana.
Sihitaji mazoea tena na wewe wala ukaribu na wewe.
Shida nini sasa?
Shida nini haufahamu? Wewe kuninywesha mimi pombe na kurudi nyumbani kugombana na mama yangu, na wakati unajua kuwa akili zangu zinapanda na kushuka.
Sikia Mazonge, mimi naamini ni mjanja na ndio maana nikakukea pombe ili upate vibe. Basi poa, hamna noma, nisamee basi. Tunafanyaje sasa?
Mazonge. Kwa hiyo mimi kila siku nakuelekeza swala langu la mahusiano nakataa kwa sababu ya ukatuni hapa boya mmoja.
Mwangalie huyu. Yaani umeomba lifti, hata lifti hujapewa alafu unataka kupiga honi. Sikia Nibla. Huyu mwezio kishanitongoza sana na nimemkataa. Wewe pia ushanitongoza sana na nimekukataa. Kwa hiyo nyinyi wote mnanitaka mimi. Kwa hiyo nawapeni mtihani. Atakayeweza kuniletea 100,000 ndani ya wiki moja, huyo ndo atakayekuwa mpenzi wangu. Kwa sababu naamini ndo atakuwa anaweza kunihudumia.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda.
Akako usinikonyeze. Hii ndio nchi pekee ambayo ukitaka kuanzisha mahusiano ni lazima uwe na mtaji. Kwa hiyo katafuteni hela wanangu. Sawa?
Dada, sipaswi kukushauri kuhusu mapenzi, lakini nayahisi maumivu unayoyapitia. Kumbuka wahenga walisema, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.
Ni sawa, lakini angejaribu hata kunipa nafasi mara moja, nijaribu kufuta hayo maumivu alionayo.
Ni sawa, lakini si rahisi kama unavyofikiria.
Dada, mbona Mwina anakupenda?
Wewe usirudie tena kumtaja huyo mtu hapa.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi.
Mjomba, ni yale yale ya siku zote au kuna mengine?
Sema kilichokuleta.
Mjomba, ipo siku nitakuja kumvunjia heshima dada yako, kwa sababu hataki kunionyesha baba yangu yuko wapi. Au wewe unamjua baba yangu? Kama unamjua, basi nisaidie na mimi nimfahamu.
Mazonge mjomba wangu. Hiyo mimi sio kazi yangu. Hiyo kazi namfaa mama yako, kwa sababu yeye ndo anajua mwanamume gani ambaye amempa ujauzito wako. Yeye ndo ambaye anaijua baba yako sahihi ni yupi. Kwa sababu mimi naweza nikakuonyesha baba yako, lakini huenda akawa sio sahihi. Hivyo basi, endelea kumsumbua mama yako akwambie babako yuko wapi.
Ila msingi mbaya wa maisha yangu anautengeneza mama yangu.
Sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka ise. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae.
Kapela,
Ndo mimi
umekuja kufanya nini nyumbani kwangu ili hali unafahamu kabisa kuwa nimeolewa? Au unataka kunisababishia matatizo?
najua kama umeolewa, ila nina shida na mume wako. Hongera sana
Hongera nini?
jinsi unavyoyafurahia maisha. Unakumbuka mimi ndo niliyekupa pesa za mahali na mimi ndiye niliyekupa pesa za barua ili ukanitolee mahali kwa huyu mwanamke, lakini badala yake umeenda kumuoa wewe. Sasa mimi sitaki mambo mengi sana, ninataka kitu kimoja tu, nirudishie pesa zangu.
Wewe huna hadhi ya kumwoa mtoto mzuri kama huyu. Ulipanga kumfuja tu, na kuanzia sasa hivi sihitaji ukanyage nyumbani kwangu. Nenda.
Sawa, mimi ninaondoka, Lakini nakuhakikishia kitu kimoja, hautoweza kudumu na huyu mwanamke. Sara, nakupenda sana.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda
Ela ninachokwambia Tano, acha mazoea na nyumbani kwetu. Tena naomba leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Na sio kukanyaga nyumbani tu. Koma kabisa kuulizia maswala kuhusu mtoto. Nadhani umenielewa.
Ajira, ujue unachonifanyia sio sahihi. Hii ni damu yangu. Kwa nini unaninyanyasa hivi? Halafu kitu kingine, basi kama hutaki nifike hata hapa, kwa nini usimwambie ukweli mwanangu? Mwambie ukweli ajue na yeye ndo achague. Mimi nina mapenzi ya kweli na mwanangu. Hicho unachofanya sio sawa. Mimi ni binadamu. Kama nilikukosea wewe, sikumkosea yule mtoto. Sisi ni watu wazima, tuyamalize. Hata mtoto wangu naye awe na amani, afahamu mimi ndio baba yake. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hivi hujioni hata vibaya? Na utu uzima wako wote unaitaka haki kwangu? We baba we. Koma. Koma. Naomba usinitibue. Kwanza ushanichefua. Toka kwetu. Toka kwetu Tanu.
Hata magoti kwako nitapiga baba, unitie nguvu mi mwanao mdhaifu, si unaniona? Hakika jiko letu mafiga, aha, yamebaki mawe, mi mwanao mdhaifu, si unaniona?
Mama, huyu mzee ni nani? Mara nyingi namuona anakuja hapa unamfukuza.
Wewe, naomba ukome. Fanya nao kuhusu, sawa? Haya hayakuhusu.
Lakini mama, mficha malazi kifo humuumbua.
Kapela,
Umekuja lini kaka?
Nimefika leo, lakini ujio wangu ndugu yangu hauna hata faida kwangu.
Mwanamke ni kiumbe mbaya sana, lakini kuna muda wao kutufanyia ubaya ni tunakuwa tunasababisha wenyewe.
Unamaanisha nini?
Sara ameolewa, tena sio kuolewa tu, ameolewa na mshenga wangu.
Pole sana ndugu yangu, ila shukuru ameolewa.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila
Tomo, unaenda wapi?
Kwenye faraja.
Faraja ya nini?
Nimeugundua ukweli.
Kapele alikuwa ananipenda sana na alihitaji kunioa. Lakini wewe baada ya kuagiza kuwa mshenga, ukachukua pesa zake na kuja kunioa wewe. Hivyo naondoka. Nakupenda sana mume wangu.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh